Huku tunakoelekea kuna mahali kutoka kuna sheli mbele. Ah, hapa town hamna sehemu ambayo ina sheli karibu.
Hii ilikuwa siku ya nne tukiwa njiani kuelekea Mpanda kutoka Tabora. Kusema kweli hatukuridhishwa na accommodation za tulipofikia pale Tabora, kwa hiyo tuliwahi sana kuondoka. Lakini mara tu baada ya kuondoka tukagundua RAV4 ilikuwa imewasha taa ya check engine. Tukaingia garage tukagundua kwamba shida ilikuwa ni feni moja ya rejeta ilikuwa haifanyi kazi. Kutoka Mpanda mpaka Tabora ni kilomita 357 ambapo tuliplan kutumia masaa 5.
Mpeleka daa, atamleta daa sijui Tabora huko amefubaa sana.
Juliana, how is the trip?
Kama unavyoona tuna enjoy.
Maelekezo ya director akilizika na alivyoshoot ataniruhusu nipite.
View ni nzuri sana, barabara zimekaa poa sana. Tuna waini
Hayana noma, hayana noma.
kubwa sana.
Kwa kweli
Ah, kumbe na ka Smirnoff Ice kapo.
kapo bwana.
Kimbie sana mwanangu. Mbona unakimbia sana?
Haya, poa poa.
Yeah.
Wow.
Wamuulize hata kama ananipata vizuri hapo.
Nakupata.
Hayana noma, hayana noma.
Hivi ile nani ya chaji ameziweka.
USB. Zipo kwenye kibegi hapo. Unasemaje Joshua?
Baada ya masaa kadhaa tukafika njia panda ya Sikonge. Last born bwana akataka kuingia huko. Ikabidi tusimame kidogo tuangalie ramani alafu ndo tuendelee.
Unanyosha Joshua, unanyosha, unanyosha mdogo wangu, unanyosha.
Kaita kula kona kago nataka kwenda wapi sasa?
Wow, barabara ni nzuri.
Sasa nikatoa mkono nje. Basi rudia. Mbishi huu manga ameshinda.
Mpanda ni huku mbele unaendelea.
Tunaendelea mbele.
Eh.
Ah, mimi nipo sawa.
Hivi bao anavyotengenezwa kwenye Mpanda kwa wapi?
Eh?
Anzia nyuma kwanza kushuti.
Haya, angalia nishutini nyuma.
Hata kushuti ile nyuma kwanza. Anashuti slow mo.
Mwambie Walter nishuti nyuma slow mo. Walter ndo anapenda kushuti shuti.
Yaani
Pale penyewe Shele ametoka kumshuti mdada wa watu.
Eh? Walter anatafuta mchumba yani, anatafuta mchumba kila mkoa.
Ah, ndafuta kinguvu huyo. Sasa nimemwambiaje Rehema hata asikutishe. Dede mwenyewe yule gay, she's gay. Kwa sababu wote anakazana kumwambia yule dada. Eh?
Eh.
Nini na nini? Basi yule dada nani Joshua akafungua mlango wa nyuma, Rehema akaonekana. Basi yule dada unajua akasemaje?
Eh.
Eh, fungua mlango nimuone yule dada mzuri. I was like, yo.
Eh, maskini.
Nikamwambia you're so gay. Wewe unasifia kuna ukazana kumsifia mdada wa watu.
yaani alikuwa anasifiwa?
Eh? Wote si anamsifia yule dada kwamba nipe
Yeye alikuwa wa mafuta.
Naam, naam.
namba yako ya simu, sijui na nini na nini.
Eh.
Unasema nini tuone?
Yule dada anamsifia Rehema.
Ah, poa poa.
Ndio maana nikamwambia Rehema hata asikutishe.
Au ndio ilikuwa ndio njia ya kumkataa.
Eh? Ah, sijui. Kama ndo sasa ajifanye
Sema sema video ikitoka nje wote atakuwa na nanili, ana wakati mgumu, anaweza kaachika unajua.
ataachika mara ngapi?
Na yule dada Sheli.
Ah, hii video ya wote kuomba namba.
Walter, nimeambiwa kuna namba ya simu ulikuwa unaomba ya mdada hapo, kumbe huyo mdada anamtaka Rehema.
Nikapaki kwa ajili ya kucheka.
Mwambie Rehema akusimulie.
Mwambie Rehema akusimulie.
Haki ya Mungu. Ah, haya.
Yeah.
Wote wanajitetea nini brother?
She's gay.
She's gay.
She's gay, man.
Baada ya kuacha njia panda ya Sikonge, tukaingia pori la Ipole.
Gay.
Panatisha kwa kweli, ila vijana wakawa wanataka kurusha drone. Kwa hiyo ikabidi tuanze kummarinate Bwana Walter ili akubali.
Inaitwaje? Maana mwanangu hii stretch mwanangu piga shot ya drone hapa mwanangu nyama kinoma hii.
Tutakapoonyeshwa tunakimbizwa na simba.
Tunaacha na drone huko huko.
Wakati tunaingia hii sehemu wameweka bango kubwa kwamba hii sehemu ina wanyama wakali.
Labda hataki kuamini.
Ndio maana nasema ai sio mbaya, yani shot ya drone tunakaa kwenye gari na zinatembea tuna shoot.
Alafu tunalalamika.
Yeah. Ila tulikuwa tunaweza tukafanya hicho kitu. Mazingira ni mazuri yani. Sasa Manota huwezi amini yani mafuta hapo kwenye full tank pale pale mpaka sasa hivi. Na ni kilomita 100 tayari tutatembea.
Hujafika kilomita 200 bado.
Learning from the best.
Hmm? Yaani unajua kiukweli sawa.
Nyie mmezima AC?
Ah ah. Ngoja tupunguze temperature.
Sio mnyama yule pale.
Hmm.
Kama ni mtu tusimameni.
Walter si mtu huyu hapa mwanangu.
Nyie si ndio mlisema watu wa Tabora hawaogopi wanyama? Ah,
Walter kuna wanyama gani hapa mwanangu? Watu wanatembea na baisikeli.
Ushazoea.
huyu jana ametoka kunisimulia story.
Ah, ngoja tutafute sehemu tusimame kwanza.
Hapa si unaona ameshakata majani, tusimameni hapa.
Ongeza spidi kidogo. Twende mpaka 50. Twende mpaka 50.
Punguza spidi, punguza, punguza.
Wote nyie najua dawa yenu ilipo, hamna shida nyie wote. Ona ona, unajiandaa kuminya breki Mustasa, usiminye.
Breki imeharibika.
Jamaa hata haonekani.
Sema hapo Mustasa, kabla hujanunua ugomvi ujue unaenda kugombana na nani bwana, kule ni cruiser. Tena single cabin. Yaani imeongezewa uwepesi.
Kamanga. Guess hapa tuko spidi ngapi?
Eh?
Guess tuko spidi ngapi?
100. Kweli?
Ah, tulikuwa 90. Lakini yani umeona how crazy that is. Yani tuko spidi 100.
Lakini tuko kama hausikii chochote.
Hausikii hausikii kama unakimbia.
Mwenyewe nimetoka kumwambia kwamba yani tuko speed 100 lakini gari inaenda taratibu, yani utafikiri haitembei. Yani gari iko tu taratibu.
Unajua to some extent ni barabara.
Ya barabara iko vizuri kwa. Yaani sijui nani ni mbunge, sijui ni nani wa huku ametendea haki barabara hizi. Barabara atoe maua yake, barabara iko vizuri. Sasa sijui ndo magari hayapiti sana.
Hii kazi ya nani? Ya Magufuli au ya Samia?
Ah, ndio kama Magufuli kama sikosei.
Barabara ya muda mrefu. Eh? Au ndo tuvuke.
Sema nao ni mbaya kiasi fulani.
Eh?
Mbaya kiasi fulani kwa dereva. Unaweza ukalala.
Kwa dereva.
Eh, barabara nzuri. Hausikii shida shida yoyote.
Angalia watu waliozoea heka heka. Watu waliozoea kuteseka wameletewa vitu vizuri. Wanaanza oh, haya kwa dereva mtalala.
Talala.
Unataka nini lakini? Barabara nzuri haina traffic. Ni wewe tu na barabara.
Kiuno hakipo.
Eh?
Nguvu ipo ila kiuno hakipo.
Kinywa hakipo.
Kiuno.
Kiuno.
Ila nguvu ipo.
Ah, kuna dawa ya kuchua nikupatia ukifika.
Ah, kabisa.
Eh?
Sema ndo ubaya hivi, nikifika nikichangamka maumivu yanapoa poa.
Yeah.
Ila maumivu ya sasa hivi yanahitaji kutuliwa.
Eh. Tunaingia Mpanda. Unategemea nini kutoka Mpanda?
Sio mambo ya Tabora. Mambo ya kuonekana karibu na wafungwa hivi.
Tabora umebadishi sana.
Tumeondoka na kupatia laana. Sio kubadilisha. Na kiendelee pale. Kwa hivyo
But, oh. Lakini barabara Tabora ikoje?
ipo vizuri. Barabara Tabora ipo vizuri. Sema tu wajitahidi hizi barabara za treni hizi waweke nanilii zile nanilii
Eh. Ah, sehemu ya kupita ile.
mageti yale.
Mageti ya.
Unajikuta unatembea unatembea, kumbe upo juu ya treni. Barabara ya treni.
Okay. Tunaingia Mpanda sasa. Ushakufika Mpanda?
Mpanda sijawahi pita.
Finally tukaingia Mpanda ambapo tuliingia mida ya saa 11:30 jioni. Tabora tuliondoka kwenye saa 7 mchana, na tatizo letu la RAV4 bado lilikuwa linaendelea, lakini gari bado ilikuwa inatembea. Na kusema kweli safari yetu ilikuwa ni nzuri, mazingira yalikuwa mazuri, tulitengeneza content ya kutosha barabarani.
Mist covered
Na Mpanda tulikuwa tuna anticipate accommodation nzuri zaidi kuliko zile tulizokuta Tabora, na we were not disappointed.
home now for me.
Tulipata accommodation nzuri na tukaenjoy sana.
But my home is the lowlands and always will be. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll no longer burn to be brothers in arms. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I witness your suffering as the battle raged higher. And though they did hurt me so bad, in the fear and alarm, you did not desert me, my brothers in arms. There's so many different.
Ni watu walikata simu afu wakaanza kuwashana moto hapo.
Njoo nikakunywe, njoo.
Sasa unatoaje observation hii kama hiyo sasa hivi? Umeobserve siku nzima, siku tatu na wachola.
Yaani nilichogundua akikata tu simu, kila mtu akikata simu yake wanawashana moto hao.
Aya. Joshua driving 500 kilometers.
Sasa mtu kuanguka hapa.
Abza, unajua mkemia ukiwakaga sana kesho unakuwa unavailable.
Kesho siku nzima uko. Unakuwa kama poda.
Hapo hilo ni tatizo mpaka natakiwa lifanyie kazi.
Kweli.
Kwa sababu tunabidi sisi tusiwe na kinywaji siku nzima.
You know, and no, okay, that's a bit selfish, but okay, I guess I'm on your side too. What I'm trying to say, kwa nini unatakiwa kufanyia kazi Yesu kwa sababu
Kwa sababu
Kwa affect watu wengi, productivity inapungua, yaani ina drop. Sababu ukiwa umelala siku nzima na hangover, mimi I know. Na katika kitu ambacho mimi nachukia katika maisha yangu nilikuwa na hangover. Ndio maana nilikuwa na hangover mimi nakuwa ni my thing, sababu nakuwa napoteza muda, yaani nimelala tu mwanangu, you're doing nothing.
Mimi nikiwa na hangover nakuwa na usingizi.
Ndio hicho sasa.
Ni kama kuna devil anakuwa ananiita sasa kwamba you know what? Umefanya umedone your work there. Come here. Msijali.
Walter. Walter. Walter.
No.
Umelala mwanangu?
Ah,
Review vipi sasa mwanangu?
kuna nani kidogo nataka nionyeshe.
Mwana Walter.
Mm.
Kuna review mwanangu ya Kolora ulisema unaichukua.
Eh, naichukua.
Sasa tukaichukua sasa hivi eh? Sasa hivi saa 3:30 unajua.
Najua.
Unaumwa?
Ah.
Ndugu yetu kashakata moto.